Mtazamaji wa Mapi African Channel, uko na Mapinduzi Mtembezi. Leo tuko sehemu moja nzuri sana, sehemu nzuri sana ya Kiafrika, na hapa ni Tanzania, ni mkoa wa Iringa. Sitaenda zaidi kusema ni wapi, ila ni ndani ya mkoa wa Iringa, mkoa ambao umebarikiwa sana sana kwa mambo mengi yanayohusiana na kilimo. Mkoa huu umebarikiwa kwa ardhi nzuri ambayo ina support kilimo cha mazao ya aina nyingi sana. Unaweza ukaona hapa kuna kilimo cha miti, kuna mtu hapa analima miti. Hii ni mipine kama ambavyo unaiona huku. Kuna haya ni maboga haya utaona haya hapa ni maboga haya. Kwa kuna mtu ana bustani zake hapa analima maboga. Yes, na anajipatia kipato chake kwa sababu anauza kidogo na mengine anatumia mwenyewe. Unaona mengine ameshazaa yako huko. Kwa hiyo kuna kuchuma majani hapa kwenye maboga na kuuza kama mboga, alafu kuna maboga yenyewe yako huko, utayaona. Utaona yako huko maboga kama hili hapa, kuna lingine hapo. Alafu kule ile ni mianzi, ile ni mianzi na kuna ulanzi umetegwa mle. Kuna ulanzi ambao unategwa mle. Hapa kuna kamto kamepita, ka mfereji fulani kamepita katikati, kameenda kutokea somewhere huko. Nimesema leo sitaji jina, sisemi hapa ni wapi specifically, ila ni mkoa wa Iringa. Na tumekuja kumwagilia mwagilia asubuhi hii kidogo miti mipaini na miparachichi kidogo. Kwa hiyo nikaona haya mandhari jaribu kuwaonesha wale ambao wanatamani kuishi maeneo kama haya. Sasa twende taratibu, nitakuonyesha pia hapa chini kuna kisehemu ambacho kuna chemchem kabisa, yani maji hapa, maji siyo issue. Maji ya kumwagilia hapa siyo issue. Na unaweza ukaona pia kuna miwa, hii hapa ni miwa. Hii ni miwa. Kwa hiyo ni ardhi pia hii ina support miwa hii, unaona imeoteshwa hapa ya kutosha. Hapa sasa ndio sehemu ambako kuna chemchem, kuna maji ambayo yanatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali, sio tu kumwagilia, hadi kufua. Wenyeji wa hapa huwa tunachokifanya, ukiwa na nguo zako nyingi unazikusanya vizuri kwenye ndoo au mabeseni yale ya kufulia, unakuja unatenga pembeni kule mbali kidogo na hapa, halafu unakuja na ndoo unachota maji unafulia pale. Unaweza kukuta baadaye baadaye kidogo wanafunzi au watoto wa shule hawa wanakuja wanachota maji hapa, wanakwenda kufulia somewhere pembeni hapo, na nguo zinaanikwa tu hapo hapo. Bahati nzuri leo jua limewaka. Huku jua huwa ni bidhaa adimu sana. Jua huwa sio kila mara linawaka namna hii, lakini kwa leo bado ni asubuhi saa around saa 3 saa hizi, lakini jua liko vizuri kwa leo. Kwa hiyo ikiwa jua halijawaka, basi wanazifua wanazipeleka nyumbani, wanaenda kuanika nyumbani au ndani, nguo inakuwa inakauka taratibu taratibu. So hii ni chemchemu, chemchemu ya maji. Hapa tunachota bila, yani ni Mungu ametuwekea hapa tuseme. Kwa hiyo hapa hatuna sababu ya kulipa, muhimu tu ni kuendelea kutunza hii sehemu. Tunachota maji, tunapandisha, tunapeleka sehemu na kwenda kumwagilia ama kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kama kawaida. Lakini pia chini tu pembeni hapo kuna mto wa hicho kimfereji ambacho hakikauki mwaka mzima. Hata hapa mwaka mzima hapakauki. Kwa ukiwa na shughuli zako ambazo ni za kumwagilia, unachota, unakwenda unamwagilia. Labda kama ni sehemu ya mbali au unahitaji maji mengi, unaweza ukaweka pump kule mtoni, ukapampu maji yakapanda juu, ukamwagilia. Hata huyu mwenye miti hapa most probably wakati ikiwa midogo alikuwa anafanya ile zoezi ili iweze kuota fresh. Lakini kwenye miti sio sana, ikishashika tu chini inaenda yenyewe. Sana sana ni kwenye vitu kama hizi mboga mboga, kama miwa hii, vitu kama parachichi, kwa sababu parachichi pia na zenyewe huku zinakubali sana. Kwa hiyo this is Africa, this is Africa. Hii ni Iringa. Iringa wapi? Sitakwambia. Kama uko interested sana kujua ni wapi hapa, basi niandikie kwenye comment hapo chini. Akisha umesubscribe kwanza, subscribe alafu niandikie hapo kwa nini unataka kujua hapa ni wapi, ni Iringa wapi. Nitaona kama kuna ulazima kukuambia hii location ni sehemu gani. Kwa sababu wauni wamekuwa wengi sana siku hizi. So hapa kwenye hii chemchemi kuna Vidude fulani, kuna kama wadudu fulani vidogodogo viko vingi vingi. Ehe, utaviona hivyo hapo. Hivyo hapo. Nimeviona pia nikakumbuka zamani wakati tukiogelea kwenye mito midogo midogo kule Kilimanjaro, Rombo. Kulikuwa na hivi vidude tulikuwa tunaita finyangodho, sijui huko anahitaji. Na huku kuna jina lake, hivyo vidude vingi vingi vidogo vinaogelea hapo. Duve la finyangodho tulikuwa tunaita finyangodho. Kwa hapa sijui wanaviita namna gani, ila kuna chura humu ndani, kuna hivyo vidudu unavyoviona vinacheza hapo. Kwa hiyo ni mazingira fulani ya asili ambayo actually ukiwa unaishi kwenye maeneo kama haya unakuwa connected to nature, and we have to be, yani tunatakiwa tuwe connected to nature, tuwe as close to nature as possible. Unaweza ukawa huko mjini unafanya kazi mjini, lakini ukipata kalikizo ukafika maeneo kama haya ukafanya utalii wa ndani kama huu, sio mbaya, sio mbaya, inasaidia sana hata macho yale yanakuwa yanaona vitu vya kijani badala ya kuona tu majengo na magari huko mjini na nini. Inabidi kubadilisha kuona mandhari ya asili kama hizi. Unakuwa unafanya utalii wako wa ndani, unakutana maeneo kama haya safi kabisa. Baadaye utaona kuna vyura humo wanatoka, kuna nini, kuna nini. Na ukisikia kiu kuna ulanzi unategwa hapo. Kwa hiyo unaweza kaongea na wenyewe kidogo, lakini kidogo usizidishe, na kama sio lazima usitumie kabisa, kwa sababu ile ni pombe, ile ni pombe. Kwa hiyo na pombe kuna tafiti zinasema haina faida kiafya, wengine wanasema ina faida, lakini ukiwa unatumia ile tunasema social drinking, unakunywa tu occasionally kwenye matukio fulani, inakusaidia kuengage na watu, mna discuss mambo mawili matatu ya kijamii, hiyo inasaidia. Lakini wengine wanasema haina msaada wowote, ina madhara kuliko faida. So it's up to you. Kama unataka kufanya, unagonga ulanzi kidogo kidogo alafu unakwenda nyumbani. Lakini muhimu ni kwamba usinywe ulanzi kabla hujafanya kazi, kwa sababu usipofanya kazi kwanza, ukishakunywa miguu inaweza ukashindwa kufanya kazi tena, alafu ikawa tena unaharibu kuliko kujenga. Sasa kwa hiyo haya maji mtazamaji wa Mapi African Channel, kama unavyoyaona hapa ni masafi kabisa, masafi kabisa, safi safi kabisa, unaweza kaona hapo. Kwa hiyo hii ndo Afrika, hii ni Tanzania, nchi nzuri sana, nchi iliyobarikiwa sana, na hii ni Iringa, mkoa ambao umebarikiwa sana, ardhi, hali ya hewa na kila kitu kiko safi, japo baridi kuna muda inafika mbali sana, baridi inafika mbali. So hakikisha umesubscribe kwenye channel hii ya Mapi African Channel. Mimi ni msimulizi wako Mapinduzi Mtembezi, nitaendelea kukuletea makala kama hizi kadiri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo make sure una subscribe, una like na una comment hapo chini. Asante sana, bye bye.